Tukiwa tunazidi kusogea sogea katika vipande vingine katika tamthilia moto kabisa hii, bonge la tamthilia ambayo inafahamika kwa jina la House Girl. Bana, chini ya udhamini mzito wa Swahili Beat, lakini pia chini ya udhamini mzito wa Otiki Classic TZ azidi kukuletea mwendelezo huu wa House Girl. Bana, tuliishia katika kile kipengele ambacho Mr. Koi pamoja na Asha wanaweza kujadiliana tufanyeje ili Kilemba Kwaju huyu bana aweze kukaa katika hali yake. Lakini katika kipande hiki ambacho kimejili sasa hivi, kimekwenda kutolewa sasa hivi, ni kwamba tunaona kabisa katika kile kijiji bado watu wanazidi kutekwa na haijulikani mpaka sasa mke wa Kilemba Kwaju yupo wapi. Kwa hiyo sasa tunaona kabisa katika sini hii hapa ya kwanza kabisa muhuni anakuja anamsogezea binti mmoja hivi ambaye amefunikwa sura yake haionekani na kitambaa cheusi, anakuja kumletea sasa chakula, amemfungua tu mikono tu. Afu jamaa naye amejifunika likitu fulani hivi usoni hata haonekani ni nani. Lakini bila shaka tunajua kwamba huyu pengine anaweza akawa ni mke yule wa Kilemba Kwaju ambaye alitekwa. Anaweza akawa ndo Jasmine huyu, kwa sababu jina yake anaitwa Jasmine, mke wa Kilemba Kwaju. Kwa hiyo tunajua kwamba pengine anaweza akawa ni yeye. Lakini taarifa, baada ya kumletea taarifa Kilemba Kwaju bwana akakataa kabisa, akasema mimi hapana, siwezi nikaondoka katika nyumba hii kwa sababu mpaka sasa nahisi kama mke wangu Jasmine ananiita. Anaanza kupiga kelele sasa Kilemba Kwaju kama ameshakuwa chizi hivi, yani kama amesha data yani. Kilemba Kwaju anaanza kusema Jasmine, Jasmine, anapiga kelele sasa, yani haieleweki sasa anapiga kelele za nini? Sasa kila mtu anashangaa. Zatiti pamoja na Koi pamoja na mtu mzima ambaye anaitwa Tasha wanashangaa, huyu jamaa mbona anapiga kelele anasema Jasmine, hatumuelewi. Lakini bado huku katika familia ile pale ya house girl mwenyewe sasa, mfanyakazi mwenyewe sasa ambaye anafahamika kwa jina la Batuli analia. Sasa ikabidi bosi wake yule ambaye mjamzito akaja. Bosi wake huyu mjamzito, ikumbuke kwamba bosi wake huyu anaitwa Zuli. Zuli ni rafiki wa Jasmine ambaye ni mke wa Kilemba Kwaju, nikukumbushe tu kwa hilo. Lakini tunazidi kuendelea bwana. Jasmine analia, ikabidi bosi aje. Nani huyu house girl analia ambaye ni Batuli, ikabidi bosi haje. Alivyokuja bosi bwana, anamwambia sasa huyo Zuli bosi wake anamwambia nini shida? Anamwambia mimi mamangu anaumwa, hali yake mbaya sana. Kwa hiyo nahofia atakufa kwa sababu mimi hapa natafuta hela ili nipate pesa tu kidogo mamangu aweze kwenda kutibiwa. Lakini bosi anamwambia mbona tulishaongea hayo mambo yote hayo na yatakaa sawa, hakuna shida, nitakusaidia. Kwa hiyo tunaona mwanadada anapata angalau hata tabasamu kidogo kusema kwamba bosi wake atamsaidia, lakini kumbe nyuma ya pazia huyo mwanamke ndo anamfanyia mbinu chafu ili aweze kumuua, lakini bado usilolijua ni sawa na usiku wa giza kama wahenga wanavyosema bablai. Lakini huku tunapelekwa katika kipande kingine kwamba yule ambaye alikwenda kufeli ile kazi maalum, kazi ambayo alikwenda kutumwa na bosi wake kwenda kumteka rafiki ambaye anaitwa Sonia. Tunajua kwamba Sonia ni rafiki mkubwa wa mwanadada ambaye anaitwa Kendi. Kwa kuwa Sonia amekataa, jamaa yule pale ambaye anaitwa Sedi Seke bana akaenda kupeleka taarifa kwa bosi wake ambaye anaitwa Mr. Pasha kusema kwamba yule binti ambaye umeenda kuniambia kwa nikachukua taarifa ambaye anaitwa Sonia, sasa Sonia amemkaushia. Tuliona katika kipindi kabisa kutoa ushirikiano. Kwa hiyo walichopanga na bosi wake ambaye anaitwa Mr. Pasha akasema kwamba inatakiwa tuende kumteka. Ui! Kwa hiyo naye inabidi sasa Sonia aweze kutekwa kwa sababu akitekwa itakuwa rahisi kumpata mwanadada ambaye anaitwa Kendi au kutoa taarifa zozote zile kuhusu mwanadada ambaye anaitwa Kendi. Kumbuka Mr. Pasha anampenda sana Kendi. Kwa hiyo sasa anafanya juu chini mradi Kendi awe chini yake. Kwa hiyo sasa tunaona hapa kumbe hiyo idea ya kuweza kumteka mtu mzima Mr. Sediseke bana ameshagundua kusema kwamba hapa bosi inatakiwa tumteke, naye bosi mawazo yake ni yale yale. Kwa hiyo bosi ikabidi ambatize jina bonge moja la jina kusema kwamba wewe ni askari ambaye yule anaitwa askari wa kiintelijensia, anagundua vitu kabla hata wenzake bado hawajagundua. Kwa hiyo jina ambayo alimpa alipewa jina jipya mzee mzima ambaye anafahamika kwa jina la Kiteo. Alipewa jina jipya, jina ambalo lilikuwa linafahamika kwa jina la Kishoshi. Kishoshi bwana ni moja kati ya maana ambayo nimekuambia kuwa ni askari yule ambaye anakuwa mbunifu, anagundua jambo, yani ana solve tatizo kabla hamjaenda kulifuata. Kwa hiyo ndo akapewa jina mwamba huyo hapa ambaye anaitwa Kiteo bana, akapewa jina ambaye anaitwa Shosi. Kwa hiyo bonge moja la jina, lakini pia movie inazidi kuendelea na inazidi kuchanganya katika ile familia ya mwanamama ambaye anaitwa Mama wa Kendi. Mama wa Kendi bana anaonekana kama anamrudisha Mtoto wake. Kendi yupo na mwenzie ambaye anaitwa Sonia, hataki kukaa nyumbani, anataka kwenda kwa sehemu nyingine katika makazi, lakini mamake anagoma, analia kabisa. Mamake anamwambia hapana mwanangu, mimi sitaki pesa zako. Akasema hapana, wewe maskini mkubwa, wewe mama unanifuatiliaje mimi? Unaona mimi nina pesa ndio maana unaanza kuning'ang'ania nibaki. Lakini mama Kendi anasema kwamba hapana bwana, mimi sifuatilii pesa zako, mimi nakutaka wewe mwanangu, kwa sababu mimi najua ukiwa na pesa najua, ukiwa una pesa najua. Kwa hiyo katika kulumbana lumbana akatoka mzee mzima katika nyumba, akaona mbona kama mama anashushua heshima mama mzazi, ngoja nitoke mimi mwenyewe. Kwa hiyo mwamba akaamua kutoka, kaka wa Kendi mwenyewe au mimi napenda kumuita Mselamavi au Mchizi Boti. Bwana Mchizi Boti akatoka akaanza kumwashia pila dadake ambaye anaitwa Kendi. Kibendu bwana akaanza kumwashia pila bwana dadake ambaye anaitwa Keti. Ah, dada hizi hapa ni hela tu zinapita. Kwa hiyo mbona mheshimu mama? Hujui kama mama ni Mungu wa pili, unazingua mchizi wangu. Jamaa akaongea kwa hisia na aliongea fact kabisa, yani aliongea point kabisa kuhusiana na huyo dadake ambaye viela ambavyo anavyo hivyo vinambabaisha. Kwa hiyo Mr. Huyo mzee mzima au Mselamavi akaamua kuchukua yale mabegi akaingiza ndani, akaambia kama unataka kuondoka wewe ondoka tu, ila mabegi ya nguo yaache hapa hapa. Yaani ndio hayo maamuzi ya mwanaume ambaye aliamua bwana. Kwa hiyo sasa tunaona huko anapongezana kabisa kati ya mzee mzima Pasha pamoja na Kiteo, anapongezana na kusema kwamba lazima hilo deal tukamilishe kumteka Sonia. Lakini huku kwa kina Kendi kumechafuka kabisa. Kendi anasema mmechukua begi langu hamna shida, lakini hamtakuja kuniona katika nyumba yenu, mimi naondoka. Wakapiga cheers na mwenzake pale wakakumbatiana na maneno mengi ya kashfa kwa mamake mzazi, mama wa Kendi. Kendi anaondoka na rafiki yake nyumbani. Je, ataenda wapi? Swali ni kwamba Kendi ataenda wapi, na vipi kuhusu wale watekaji? Watamteka rafiki yake Sonia, Kendi atabaki mpweke. Atafanya nini Kendi? Dondosha comment yako katika comment section. Nazidi kukumbusha usiweze kusahau kudondosha alama ya subscribe, lakini pia kudondosha alama ya kushare na kucomment. We call me back OT.